Your blessings. Zihesabu baraka zako. Hesabu baraka zako moja kwa moja, na utaona jinsi ambavyo ziko nyingi, hauwezi ukazihesabu. The spirit of thanksgiving, it is rooted in counting your blessings. Wakati maisha yako unakosa kuona makuu ya Mungu, unapokosa kutambua, unapokosa kurecognize, unapokosa kuona mkono wa Mungu, kuna mambo mengi sana yamefunika mkono wa Mungu katika maisha yako. Kuna mambo mengi sana yamekufunika kiwango. Kuna mambo ya ulimwengu, earthly things, zinaweza zikawa zimekufunika kiwango ambacho unaona maisha yako yakiwa mabaya. Lakini there are so many things that God have done for you. If you can count them, you will be able to know that you deserve to give thanks to God. There are so many reasons that can make you to give thanks to God. There are so many reasons, and there are so many powerful reasons ambazo ukikaa nazo chini zitakusababisha wewe ujue kumshukuru Bwana, ujue kumwambia Mungu ni asante. Kama kuna kitu Mungu anatafuta, Mungu anatafuta watu wanaoshukuru. Mungu anatafuta tu. When God have done something for you, wakati Mungu amekufanyia kitu, Mungu huwa anagojea kitu. God wait in return. Mungu akikufanyia kitu anagojeanga umshukuru. Na ndio maana hawa watu waliokuwa na ukoma, Yesu alikuwa anawagojea. Yesu alikuwa anawagojea. Aliwaambia, endeni mkajionyeshane kwa kuhani. Endeni muambie kuhani, endeni na sadaka ya uonyesho. Beba sadaka, enda uambie kuhani, hebu angalia jinsi ukoma wangu umeisha. Ndio maana Yesu alikuwa amekaa mahali pale. Yesu hakuondoka, maana alikuwa anawagojea warudi. Hakuondoka. Alipatana nao kwenye barabara na Yesu akakaa, akawa anawagojea. Na alikuwa anajua kwamba, maana alitaka wakuje wamshukuru. Na wakati wale tisa walikosa kumshukuru, kwa maana hawakumshukuru, maandiko inasema ule ukoma ukawarejelea. Lakini huyu aliyekuja kushukuru, maana Yesu alikuwa amemgojea, Yesu akakamilisha kupona kwake na Yesu akaendelea na safari. Kwa hivyo Mungu amekugoja. God is waiting for you. Mungu amegoja watoto wako. Mungu amegoja maisha yako. Ndio maana you are supposed to count your blessings. Baraka sio yale mambo yanaonekana na macho. Baraka sio yale mambo unadhani lazima uyaone ndio uweze kumwambia Mungu ni asante. Hebu angalia fasting. Why should you give thanks to God? Count your blessings, number one. Count your personal life. Hesabu maisha yako. Jiite kamkutano. Jiite kamkutano. Jiite kamkutano. Begin counting your blessings. Hata before uende kwa watoto wako, before uende kwa mambo mengine, first can you count your life as a blessing? Hesabu maisha yako kama muujiza. Na utahesabu maisha yako kama muujiza nini? Angalia zile vitu uko nazo. Angalia kwanza, una baraka ya viatu, una baraka ya nguo, una baraka ya kulala kwa nyumba, una baraka. Count your blessings by examining your personal life. Maana maisha ni baraka. Afya nzuri ni baraka. Ndio maana watu wanaogopa kufa, maana hakuna mtu anataka kukufa. Hakuna mtu anapenda kukufa, kwa sababu kuishi ni baraka. Heri uishi maisha mazuri hata kama uko na shida, but don't die. You better live but not die. Heri uishi lakini usikufe, mpendwa. Nasema heri uishi lakini usikufe. Kwa hivyo maisha yako ni baraka. Maisha, heri uishi hata kama uko na njaa, wewe heri uishi, maana hautaishi njaa miaka yako yote. Siku moja utapasua hiyo anga. Better living than dead. Heri kuishi kuliko kukufa. Hata kama saizi uko na mashida, uko na madeni, hata wewe ishi tu usikufe, kwa maana one day hiyo mashida itaondoka. Na ndio maana you are supposed to count your blessings when you examine your personal life. Maisha yako ni baraka. Niko na kila sababu. I have got every reason. Maybe wewe Mungu hakukuponya.
Kama Apostle Kairu, but as long as I can breathe, this life that I am breathing is a blessing in my life, is a blessing in my life, is a blessing in my life. Heri kuishi kuliko kukufa. Your life is a personal blessing. Ukijua kule Bwana Yesu amewahi kutoa, ukijua yale mambo wewe mwenyewe imewahi kufanyikia wewe tu, mambo ambayo imewahi kufanyikia personal, you are supposed to count your blessings. Number 2, count your blessings by current generation. Count your blessings for your current generation, ama your current status. Let me tell you, siku hizi hakuna nyumba haina TV. Am I communicating? Hakuna nyumba haina TV. Hebu kumbuka miaka yenu. Miaka yenu kukuwa na TV. Mlikuwa mnatamani aje muwe na TV? Baba yako alitamani aje akuwe na TV na kutoka amenunua. Hakutoka. TV zilikuwa zinaonekana ni watu walio na pesa. Lakini sasa nyumba yote, for the sake of your children, kile wewe ulitaka hukupata, watoto wako wanapata bila struggle. Wewe ulipenda kuona TV na hukuwa nayo. Siku hizi Kenya wewe ulitafuta kinapatikana kwa urahisi. That is a blessing. Na ndio maana maandiko yanasema ati mababa zetu, our fathers, they desired to live in our current area, to live in our current situation. Yati mababa zetu walitamani kuishi siku za neema, maana walikuwa na siku za sheria. Walitamani vipawa vya Roho Mtakatifu. They desired, but they were not born at the age of grace. That means ukiangalia maisha uko nayo, hebu remember mpendwa, hebu kumbuka wewe, kumbuka kale kastofu ka kwenyu, mlikuwa mnazima, mnanuka moshi. Kastofu tu mnakazima, kanago mnazima, mnanuka moshi nyinyi wote kwa nyumba, including baba yako, mama yako, nyinyi wote mnanuka kuni. Hebu imagine gas, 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 wapendwa, gas ilikuwa ni baraka. Ulikuwa unasikia jina gas na vocabulary, ulikuwa unasikia mambo ya meko, but nowadays watoto wako hata wajui stofa, nyumba yako hata haijui stofa. Those are the blessings of God. Hizo ndizo baraka za Bwana. Nyakati zenyu wengine mlizaliwa single room. Sasa angalia maisha yako, the way you are training your children, venye unalea watoto wako, you are supposed to give thanks. Count your blessings one by one. Hesabu baraka zako moja kwa moja. Zile vitu ambavyo ziko kwa nyumba, zile vitu Mungu amekupatia. Oh my brother, can I tell you something? Do you know having a phone is a blessing? Unajua kuwa na simu ni baraka. Unajua kuwa na simu ni baraka. Kumbuka wakati simu ilitokea, nilikuwa kwa babangu kwa ile simu kingine kwa Siemens A35. Alikuwa anakafunga brother. Kohago. Kwanza kukinyesha, kalikuwa kanafungwa, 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 katika nyite mai, kanafungwa na munyore, kanakuja kakiwa hapa maana kunanyesha. Siemens A35 kamefungwa, kaiguragwo ne munyo ako niguo, unajua sasa kunanyesha, kasipate maji, kasipate maji. Oh boy. Hizo siku kuwa na simu, hey, it was a prayer item. It was a prayer item. Ulitamani kuwa na simu na hukuwa nayo. Lakini leo Mungu amekupatia, yani amesababisha vitu zingine in your days now, the things that you desired to have today, they are not a prayer item. You can get a phone within 1 minute. So your current situation is a big blessing. Number 3, you are supposed to give thanks to God for being you have a family. Ni watu wangapi mayatima? Ni watoto wangapi wanasemanga sinanga baba na mama? Sinanga baba na mama. Count your blessings one by one. Ukiangalia familia yako, count a blessing. Watoto wako sio yatima. Watoto wangu leo wanaona babu yao. Wanaona babu yao, wanaona nyanya yao. Mimi si kuona babu. Angalia maisha yako ya kwamba uko na, you have a brother. Kuna mtu aliniambia, I wish tungezaliwa tukiwa wengi. Maana kwa wamezaliwa wakuwa kamoja tu. Kamoja, kamoja. Sema I wish mama yangu angepata watoto wengi, my brothers ama my sisters. Can you angalia Zile vitu una ignore, the things that you are ignoring today, they are blessing to you. Can you give thanks to God because you are not an orphan? Wewe sio yatima. Na kama wewe ni yatima, unafaa kushukuru Mungu ni ya kwamba kama wewe ni yatima, bado Mungu amekuweka uhai. Watu wengi yatima wamejichukia, watu wengi yatima hawana amani. Can you give thanks to God? Can you count your blessings one by one? Uone venye ziko nyingi ambazo huwezi kuhesabu. Ukiangalia watoto ni baraka. Ni watu wangapi wanaomba watoto? Mume wako ni baraka, mke wako ni baraka. Uliza watu single watakwambia, ask single people. Your wife is a blessing. Your husband is a blessing. So ukiangalia maisha yako, maisha yako ni baraka. Na ndio maana uweze kushukuru Mungu so that you can be able to give thanks to God. You need to remember. Shida ya watu ni kusahau. Shida ya watu ni kusahau. Na makosa ni ya kwamba wanasahau yale mambo mazuri, wanakumbuka yale mabaya. Ukiangalia maisha wengine na uangalie maisha yako, utajikuta kwamba una sababu ya kumshukuru Mungu. Usione mabaya, ona uzuri wa Mungu. Na ndio maana Mungu akawaambia in the book of Deuteronomy chapter 8, Mungu akawaambia kule Mungu anawapeleka, na mkifika huko mkamkumbuke Bwana Mungu wenu, that you may remember the Lord your God. Akasema, and you shall remember that, you shall remember that the Lord your God, na mtakumbuka, mtazihesabu baraka zenyu one by one, mtazihesabu, mtazihesabu. Thanksgiving, it is not a show off. Thanksgiving, it is a spiritual matter. Ukisikia mtu akiomba akisema asante ni kwa gari, sio maringo, kwa maana anajua gari ni baraka. Ukisikia mtu anasema asante Mungu ni kwa kule ninaishi, asante kwa watoto, sio kwamba anaringa, ni kukumbuka, anakumbuka, anaanza kuhesabu one by one. Akasema ya kwamba na mtamkumbuka Bwana Mungu wenu aliyewaongoza miaka 40, aliwaongoza miaka 40 ili akapata kuwanyenyekeza. Hata kama kulikuwa na shida, he was a faithful God to you, and you shall remember the Lord your God. Nawe utakumbuka Bwana Mungu wako. Na ndio maana nataka uangalia kwamba remember where the Lord have taken you. Remember 5 years, where were you? Remember 3 years, where were you? Remember ile miaka mtoto wako aligonjeka, Bwana akakuja akamponya. Kumbuka ile miaka ulikuwa unafungiwa nyumba, sasa huwezi ukafungiwa. Kumbuka ile miaka hata chakula, it was a miracle. Kumbuka ile miaka hata kulipa nyumba, it was a miracle. Mungu akasema ya kwamba na mkienda nchi ya Kanani, muhesabu your blessings one by one, na mkamkumbuke Bwana Mungu wako. The problem with a lot of people, wamesahau kile Bwana amewatoa, wamesahau kile Bwana amewapatia, wamesahau hata kama shida ziko nyingi, Bwana amefunika aibu one way, but you can never remember. Can you count your blessings one by one? Hiyo miaka ya shida, tafuta wema wa Bwana ndani. Hiyo miaka ya kilio, tafuta wema wa Bwana ndani. Count your blessings. Hata kama watoto wako wote hawajabarikiwa, kuna mmoja tu anaondoa aibu kwa nyumba yako. Anzeni kukumbuka kule Mungu amewatoa. Anzeni kukumbuka venye Mungu amewashikilia. Najua watu mmenyamazia shida zenyu. Kumbuka mkikunywa chai bila strungi, bila sukari. Kumbuka venye mlikataliwa na watu, naye Bwana ndiye amewasimamisha leo. Kumbuka venye mlipewa limitation, mlipewa miaka, mkapewa miezi. Remember, Musa akasema, na nyinyi mtamkumbuka Bwana Mungu aliyewaongoza. He led you. Ni kumutongoria amutongoririe, ni kuwaongoza aliwaongoza. Alijua kuna aibu mbele, akawaongoza. Alijua kuna jangwa mbele, akawaongoza.
Alijua kuna Red Sea akawaongoza. Alijua kuna siku itafika mahali mtatafuta maji na mtakosa, akawaongoza. Mtakumbuka Bwana aliwaongoza kwenye mitego ya kilio. Bwana aliwaongoza, na ndio maana aliwaongoza, hamukuangamia. Kuna watu walikufa, but nyinyi hamkukufa because the God led you. Na leo nataka kila mtu aanze kukumbuka. Kumbuka ulisomeshwa na chakula ya msaada. Kumbuka maybe ulisomeshwa na basari. Kumbuka yale mambo ambayo umepitia. You don't need somebody to remind about your life. Begin to count your blessings. Begin to count your blessings. Kumbuka mtoto wako wa kwanza ulimzaa aje. Kumbuka mtoto wako wa pili ulimzaa aje. Kumbuka venye uliingia Nairobi, uliingia Nairobi aje. Kumbuka mshahara wako wa kwanza. Kumbuka wakati nyumba ilikuwa inanyesha, Bwana alikuwa pamoja na wewe. May you never forget your God. May you never forget your God. Kumbuka vile mambo yalikuwa mabaya, but the God was with you. Na mtakapofika Kanani, remember the Lord your God. We are in the month of thanksgiving. Nikikumbuka kule Bwana ulinitoa, napiga magoti na kuabudu. Nikikumbuka kitanda cha hospitali, oh my Father, nikikumbuka uchungu, nikikumbuka masindano, nikikumbuka hizo madawa, nikikumbuka nilikuwa nimekunywa sumu, oh, nasema ni asante. Na usije ukasahau, usije ukasahau, usije ukasahau. Hata kama bado sijapata, I want to remember. Kama watu wanakumbukanga makisirani, kama mtu anakumbuka venye umewaitukano, mimi nataka kukumbuka shida zangu. Nikikizikumbuka, I will count my blessings one by one. Nitazihesabu bila uoga na bila kuogopa. Count your blessing, zikumbuke. Verse number 11, patie verse number 11. Akasema, beware that you do not forget the Lord your God. Be not, mjichunge msije mkasahau. Na mimi nataka msiwe watu wa kusahau. Msiwe watu wa kusahau. Msiwe watu wa kusahau mema ya Bwana. Msiwe watu wa kusahau wale watu Mungu amewahi tuma. Usije ukasahau na mtu ambaye amewahi kusaidia. Usije ukasahau na mtu ambaye amewahi tumwa na Bwana akasimama na maisha yako. May you count your blessing from today. Hesabu baraka yako moja kwa moja. Hesabu baraka. Na akamwambia verse number 12 inasema ya kwamba, and the Bible says, lest when you have eaten and you are full, and you have built beautiful houses and to dwell unto them. Never for, mtakapojenga nyumba nzuri na kuzikaa, hey, wala mmebarikiwa, kumbukeni kule mlitoka. Usije ukafanya mtu madharau. Usije ukafanya mtu madharau. Usije ukafanya mtu madharau. Siku moja alikuwa kama wewe. Siku moja ulikuwa kama yeye. Usije ukadharau mtu. Usije ukadharau msichana wa kazi. Usije ukadharau yule mtu umeandika. Usidharau caretaker, maana yeye ni caretaker. Wewe ulikuwa unalipa, wewe ulikuwa unakaa nyumba bila za kulipa. Akasema mtakapoingia kule, rest when you are eaten and full. Na hii ndio shida kubwa watu sahau. Watu wanasahau mpaka pastor wao, yule ambaye wametoka na yeye mbali. Kuanga unakumbuka there is one man, kuna mtu mmoja alinisaidia hii. Huyo mme wako, kumbukeni venye mmelea watoto. Msije mkaona kama Mungu hajakuwa pamoja na nyinyi. Na kuwe na watu ambao watahesabu baraka zao moja kwa moja na wataona uaminifu wa Mungu. As you remember the Lord, you will count your blessings one by one. Na zitakuwa nyingi. Tafuta tu kitu kimoja umwambie Mungu ni asante. Hata kama watoto wote wako ni visirani, kuna mmoja tu anasababishanga watu wanamtamani. Watu wanamtamani. Watu wanamtamani tu. Anasema hili huyu angekuwa wangu. Hili huyu angezaliwa kwa damu yangu. Hili huyu angekuwa ni mtoto wangu. Hili huyu angekuwa my cousin. Kwa sababu Mungu hujua kufunika aibu. Paulo anasema mateso tunayopitia kwa sasa hayawezi yakalinganishwa na utukufu tutakaopata. Remember the Lord.
Wewe unastahili, dunia yote inasema